Unajua ukinidate huku unajua kama mi ni mamako.
Ndio hiyo sasa.
Acha kusema hivyo.
Unataka nikupeleke KFC?
Sikatai mi si mamako, but ukinidate huku unajua mi si mamako.
Sikatai.
So you can't do what I want.
Unataka nikupeleke KFC na smoky ya street huwezi afford. Ama chipo mwitu.
Ah, smoky na KFC ni different.
Though inalingana na mtu mwenye umedate.
Ah.
Unaweza pata mimi umenidate na sina pesa.
Hata virenje.
Nikule.
Virenje kwa street ni kinde.
Ah,
Okay. It's not that.
Korori ukiona hii video manze, mimi nataka tu 500 peke yake.
sitaki 1 million.
Tuaminie. Sitaki 1 million. Nataka tu have.
Better see 500, 100. Niko sawa. Wewe leta. Umesema ukiweza pewa 1 million huwezi kataa. Okay, though it's not personal. Sahii gay akuje.
Nani?
Age.
Eh.
Akuje akwambie akukulia matako. Kupewa 1 million. Utakubali? 1 million.
Sasa hiyo kitu, hiyo ni kitu yenye inasimama katikati yako na your dignity.
Maybe alipata mpo wake pale hivi kwa live.
Oh.
Wale wa tap tap.
Kwani unaniangalia hivi?
Okay, continue.
So,
Bro, oh, unanishangaa. Unaniangalia hivi. Ni kama tuna experience na yeye. TikTok ni yako peke yako, sio yetu.
Okay, it's okay.
si maybe wewe ni gifter.
Ah.
Antangalia yule.
Acha kuniangalia visexy by the way.
Guy. Nikuangalia vibaya.
Wow. Welcome guys to our 8th episode. Pale vo YouTube ni Rynems Podcast manze, na leo tuko na guest wetu wa kwanza for the first time. Manze, thank you for being with us pale vo YouTube, sharing, liking and subscribing manze. Big up to yourself manze. Leo tuko na stories zingine tunakuja kuwaletea ni ngori moto moto manze. Be with us. Haya. Our first co-host, ni co-host nitamuita co-host ama nitamuita nani?
Kikonyi.
Kigonyi. Haya, our first Kigonyi. Manze, karibu sana. Leo tuko na dem. Leo tuko na dem manze, ni aje? Msemaini ni mshae.
Ujinga.
Leo tuko na dem, atatuambia venye anaitwa manze, kwenye ametoka, and as we proceed, and that will be for today manze. Yeah.
Oh, hi, mi naitwa Jane from Kahawa Wendani.
Ongeza sauti.
Sisikiki. Okay, mi naitwa Jenny from Kahawa Wendani. Na leo ni mimi nimekuja kama mgeni.
Na mimi naitwa Nems kutoka Kasarani.
Ah, no. Sio hivyo.
Na mimi ndio nimekuja kama co-host.
By the way, umesema mimi ni Kigonyi.
Let's dive into topic ile.
Na mimi nimetoka Kimede.
Wakairo.
Wakaili.
Kihungulo.
Loilo.
Mirema. Inasemanga Mirema.
Kasarani.
Ah, bado hiyo sasa. Anyway, wadau, tunaulizaje experience yako na nini?
Na
What is your like, unaweza kuwa like na experience gani na dating?
Wow.
dating.
Najua itakonga wengi lakini hapo hivi tukianza
I think I'm out of it.
Si wewe unaweza kuanzia kutuambia ndivyo at least utupe clue.
Yeah, at least ujue.
oh, ndio niwapatie
Tujue tunaongelelea nini?
Ama tu Google.
Ama tu Google.
Google search. But first of all,
Tuko na AI tu.
You can Google here. By the way. Tunaweza Google.
anyway, washaingia kwa Google ChatGPT, tuambie experience yako na dating imekuwaje?
Niko na profile smart.
Oh, thank you.
Unataka nikucompliment kwani wewe ni dem?
Ni wivu nini?
Yani, yeah, okay, sawa.
Okay, mwambie basi, fungulia simu. Fungulia simu ambiwe basi.
Hapana.
Okay.
Siwezi kucomplimentia.
Okay, unajua? Unajua most of the things wapatanga men are like put aside because like ukicompliment kwangu ataanza kufikiria venye nataka. Una get?
Who?
You.
Me.
Yes.
Hebu achia hapo. Hebu tuende nini zetu na dating, experience yako na dating.
Unajua kuna watu wenyewe wamezoea like dating yao inakaa kwa nini, kwa sites. Like sasa inaitangwa aje? Tinder.
Bado
So sina get hizo manini kuna hizo maps.
dating app.
So wapata like yeye mpoa wake alimtoa pale hivi kwa app. Una get?
Ni mtu wa TikTok.
Yeah, ama sasa kama huyu mtu wa TikTok. By the way, she's a TikToker. So maybe alipata mpoa wake pale hivi kwa live.
Oh.
Wale wa tap tap.
Kwani unaniangalia hivi?
Okay, continue.
So
Bro, wewe unanishangaa. Unaniangalia hivi. Ni kama tuna experience na yeye. TikTok ni yako peke yako, sio yetu.
Okay, it's okay.
so maybe wewe ni gifter.
Ah.
Antangalia yule.
Acha kuniangalia visexy by the way.
Guy. Oh, nikuangalia vibaya.
Serious.
So you know I can't be serious.
Bombastic side eye. Hebu endelea Rayo.
So kuna hao. Sasa kuna wale wengine wa kupatana huko hivi kwa nini, kwa clubs nini. Then sasa kuna wenye wa kupatana huko hivi kwa my events na kuna wale wa ushago. Na sasa kuna wasel.
Marcel ni
Say,
Like sasa si mmeshikwa. Unaona venye nini kwa cells zinakuanga?
prisons.
Yeah.
What the fuck?
sio prison, ni cell.
Cell like prison ni ile.
Ushaishikwa wewe? Ushaishikwa?
It's okay, I'm sorry.
Sasa wewe unajua mtu akishikwa anaenda prison.
Ashashikwa na homa.
Lakini wasichana ati
Prison.
wewe hujashikanisha hiyo ingine.
Oh.
Kuto makuto.
Ah. Okay. Ah. Sawa.
Ah, tujifanya tujana. Anyway, guys, no, so kwa cell inakuanga hivi. Unapatanga kwa nini kwa cells. Like ya ladies ikiwa hapa, then the gents, the guys wako pale. Alafu unajua hizi kaa more than 24 hours kama hujatolewa. So ukitolewa mnapatana hapo hivi kwa bay. Mkiandika sijui ni obe ama nini inaandikangwa.
Booking.
Obi.
Mkichukua nini viatu zenu.
Mademu watoleagwi. Na hiyo kitu hunishangaza.
Hiyo ni kudiscriminate.
Uko awatolewangu?
Maboi mkiingia pale kwa cell, unatolewa mshipi, kiatu moja.
Eh. Ah, sijui najua nyinyi like nyinyi mnaogopewa sana.
Na kama uko na saa by the way unatoa.
Mademu watoleagwi viatu kwa nini?
Juu jinga yenye mnaweza fanya hatuwezi fanya.
Sasa
Ujinga gani?
Okay, like unaweza pata umepelekwa cell, si ndio?
uje una
Kama we mwanaume.
Yeah. Ah, si mimi.
Okay, it's an example. Una umepelekwa cell, ukienda na hiyo mshipi, maybe utaona kwa hiyo cell maisha imekuwa tough. Ujinyonge nayo. You see?
Ai.
Do you mean mademu wajinyonge?
Okay, sikatai but
Sasa kaa kunyonga tunanyonga daily.
ah, mimi sasema hiyo kunyonga.
Wewe unafikiria mbaya. Mimi nasema ya tai.
Okay, it's okay.
Yani luku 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 luku.
Ukipiga suti unanyonga tai.
Yo, hata nimemaliza.
So this what happens.
Continue.
Unajua si eti pia mademu nini hujiua, like wanafikirianga about nini kufanya suicide. Si eti pia wao life haiwezi kuwa tough. In both ends, but hapo hivi sijaielewa mbona ma nini magirl dem watoi viatu, hawatoi mshipi. Anyway, mshipi wanaweza kuwa wana
Hebu turudi kwa topic, kwa nini? Kwa topic.
kwa dating.
Experience na dating. So,
So mimi nimeuliza experience yako na dating nini imekuwaje?
amka.
Wow.
Acha na yeye, nitatext naye usiku.
Yo, kai.
Talking of dating, as you can see alikuwa na text mpoa.
Ah. Surely. How sure are you?
Eh?
How sure are you?
Si nimeona, umeona?
Si ndio?
Umeona nini?
Basi.
Sio ni 200% sure. Ni nini ingine? VAR. Hebu kwanza tupe experience yake na dating.
VR
Yo, mimi kai.
Alikuwa na ule nini class 6 boyfriend. Tuambie about him.
Oh, Raima.
Eh, hadi kuna nini wanasali? Tuambie yako. Wow, that was tough.
Maisha ni ngumu hapa hivi.
Wa.
Lakini wanaume tuache kuhurt mademu. Unaona wewe mlihurt huyu. Sasa roho yake.
Hadi hawezi ongea.
Roho yake inakunjuka hii.
I have nothing to say about dating experience.
Inatoa vumbi.
Walai.
No comments.
I don't have.
Okay, about unajua si lazima uongee about you yourself.
Mm-hmm.
Unaweza
Uko na friends. Unajua friends mostly unapatanga like as a friend unapatanga like about my dating, like maybe msee ana date but sa akipitia struggles kwa nini yake atakam kwako kukuambia. Unaget? Atakwambia, "Oh my guys."
Eh, mimi marafiki yangu amekapitia.
Aha, yeah, tell us experience like ah, usiwataje.
Au. They know themselves. Siwezi wataja, they know themselves.
Yeah. You just say like
Kamekapitia.
Mi kitu yenye naweza sema,
Eh.
yeah,
unacheki mambo na dating, mostly kwa mademu.
yeah,
Mademu wanapenda kuingilia maboi. Unapata demu anataka kitu, so anaambia boy wake, anampea ile pressure, unacheki?
yeah.
So unapata demu anatoka ule boy juu alikataa kumbuyia kitu yeye mwenyewe hawezi afford.
Sure.
Unaona?
Yeah.
Unapata like mademu wanapea maboi sana pressure.
Can I ask you something?
You can ask me.
Nikuulize, ukinidate huku unajua nafaa kupewa vitu maybe like expensive. Huku unajua nitakupea pressure.
Wewe kama sasa sikatai utanipea pressure, mimi utanipea pressure sikatai.
Mm-hmm.
Lakini kama unajua wewe huwezi afford, unataka mimi ni afford nikutoa wapi?
And why did you date me? If you can't afford what I want.
Then stop asking for what you can't afford. Ask for what you can afford.
Unaona okay, for example, unaona tukipatana na wewe. Vitu zenye ningekuwa maybe nakuambia uone uweze afford, mbona ulinidate? Ukijua you can't afford them.
Hapana.
Ungeniambia hapana, mimi hatutapelekana. Just go and search for another person.
We mwenyewe ni unafaa kuangalia hii part, eh? Unajieka chini. Unaangalia naweza afford hii, siwezi afford. So mbona nipe pressure mtu mwingine kuniaffordia ni limit zangu?
Though kuna kuwa na understanding people, we are different by the way. Mi nakuwa
Okay, ku understanding. Kulingana na venye unaongea, it can never be you.
mi nakuwa understanding by the way. We are different. Hatufanani.
It can never be you.
Hatufanani.
It can never be you.
Remember that. Mimi, sikai kuwa understanding.
Ah, never.
Ah, I was just talking. I was not that serious.
Aje.
Siku ile serious. Ni kutetea wenyewe, they are not understanding. Yes, nawatetea at least.
Buda, unasikia?
Mimi nasikiza nikiwa behind the scenes.
Nawatetea.
Anawatetea wenyewe.
Okay, like wewe jitetee wewe mwenyewe.
Mimi, okay, mi nakuwa mtu mwenye anaelewa vitu. Kama una una and I can't force. Nikikwambia babe, nipe hii, siwezi afford, it's okay. Ipo siku uta afford, si ndio? Kuna time itafika.
Bro, demu anataka umpeleke KFC. Na smokie hawezi jiaffordia kwa street.
Ye mwenyewe hawezi jibuy but wewe anataka wewe ubuy.
Maboy msikufe na stress manze.
Ukiona kama yezi. Anyway, my guys, acha niwaambie kitu moja. Acha niwapatie advice.
Arenesi ni dhati.
Okay, acha niwaambie kitu moja.
Oh.
Wana ukiona uafford, Wewe jua tu venye utafanya uafford hiyo kitu.
Nijue, nifurahishe mtu.
Bas.
Kwani ni mamangu?
Wewe jua venye utafanya afford, si ndio?
Unajua ukinidate huku unajua kama mi ni mamako.
Ndio hiyo sasa.
Ah.
Acha kusema hivyo.
Unataka nikupeleke KFC?
Sikatai mi si mamako, but ukinidate huku unajua mi si mamako.
Sikatai.
So you can't do what I want.
Unataka nikupeleke KFC na smoke ya street huwezi afford. Ama chipo mwitu.
Ah, smoky na KFC ni different.
Though inalingana na mtu mwenye umedate.
Ah.
Unaweza pata mimi umenidate na sina pesa.
Hata virenje.
Nikule.
Virenje kwa street ni kide.
Ah, but okay.
Ama moshogi. Moshogi si ni mbao.
Siniba. But sasa okay, leave alone that. Eh? Kama wewe ungejua uta afford hizo vitu, mbona ukadate huyo dem?
Thank you. Thank you.
Mbona ukamdate?
Thank you for the question.
Bro, umeanza kuwa snitch.
Hapana.
Ah, sio snitch but
Hapa tuongee ukweli.
Hapana.
Mbona ukanidate? Mbona ulinidate?
Sio ati mbona nilikudate.
Aha.
Unakumbuka, wacha nikwambie, love is not all about expenses. It's all about affections. Unaona?
Eh, hivyo ndo mnasemanga mnaanza kukuwa motivational speaker
Ah,
Advisors.
Yeah.
Continue.
Aha.
unasikia watu wa mama venye wanasema.
Okay, Wacha nikwambie names. Now the first time tulipatana hivi ukani approach. So najua ulinisoma vizuri maybe, si ndio? Ukajua udem anakaa kutaka hii and it's more expensive and I can't afford it.
Anakaa kutaka bait.
Si ndio? Kama wewe huwezi afford. Mbona uni date basi? Ni kama kuniwastia time, like okay, what will I say? Ni kama I don't know how to put that.
Lakini mbona uniitisha iPhone 16, wewe unatumia Infinix, unataka unatumia Infinix
Najuu mbeleni na
Ina point.
ama Tecno yenye unaweza pika chapo nayo?
cheki, najuu mbele najuu okay, watu kama wa Tecno,
Kwani uko pamoja kwa hiyo ligi?
mimi si wa Tecno. Mtu kama wa Tecno haizi kuitisha iPhone. Obviously anajua bado hajafika ai.
Are you sure?
Madem.
Ai madema hata kama ai.
Okay.
Aje sasa.
One thing yenye najua, anaweza kuitisha.
Si anafaa kutoka Tecno ende kidogo akiendanga. Ai.
Anaweza kuitisha.
But mtu kama mimi unipate niko na Samsung, niko na hiyo nguvu ya kukwambia nataka iPhone. Na juu ulikuwa unajua naweza kutisha iPhone, mbona ukanidate?
Okay, different.
Sasa mbona uniitisha iPhone na mimi natumia katululu?
Na mbona ulinidate ukijua cheki. Unasikia vile amesema ako na katuni, niko na iPhone, mbona unidate? Hatuwezi pelekana. Niko na iPhone, uko na katuni, so it means you have nothing.
Si ndio? Si ati I have nothing.
You have nothing.
I have my heart.
Okay, tutakula heart.
Si basi ungekaa na hati yako baada ya kumdate.
Okay, so it means ati chakula you won't provide because you have your heart. So utaenda uze heart yako ndio tukule.
Eh bana.
Excuse me. Continue.
Bro, unaanza kuwa snitch.
Ah, just snitch. But ni ukweli. Mbona uende msee? Unajua like okay, no, unajua, let me tell you, as a kid, ukiwa mtoto ulikuwa unaambia like okay, saizi as a mtoto mdogo unaambia babake, "Daddy, nataka smokie."
Mbona uende hey.
So baba akitoka kwa nyumba asubuhi, sikiza, sikiza.
Wewe ni mtoto. Sikiza, sikiza, let me cut you short.
Okay.
Wewe ni mtoto.
Yeah.
Unacheki kama saa hii tuseme for example dating za Nairobi, eh?
Yeah.
Tunajuana na wewe leo, eh? Sio wewe. Tunajuana na wewe leo.
Okay, acha niwaambie.
Si usikize, ngoja nimalize. Tunajuana na yeye leo, nimemwambia nakutaka, si ndio?
Eh? Yeah.
Kesho jioni tukitext, gas imeisha. Sasa the difference between wewe na huyo mtoi ni ati huyo mtoi before azaliwe nimekuwa upstairs nikijifanya nini, nikijiorganize at one day huyu mtoi atakuja kuniitisha hivi. Lakini si ati tumedate na wewe one month ushaanza kunipa expenses zako aje?
Names.
But sasa angeambia nani mwingine?
Na hapa ndipo tunaambiwa date your type.
Aje. Hakuna,
Date your type.
everyone is everyone's type. Everyone is everyone's type.
Kwenda.
Type shit.
Kuna type C, kuna iPhone. Lakini si ati sikatai, ona, sikatai, utanikula akili.
Date your type na kama unajua huyu mtamkula akili wachana na yeye. Ndio mtu mwenye
Utanikula akili, sikatai. Lakini goja at least twende kama ni 4 months, 6 months. Lakini sio with first week.
ikuwe mtu understanding.
Ah, but unajua kitu ingine unasahau. Anakuwa mtrue kwako, anakwambia gas imeisha. Si ni ukweli gas imeisha?
Hey, anakuambia like you need to help.
Asipokuambia utaanza kucomplain useme sijui nini.
You need to help.
Yeah, you know.
So you can't help someone.
Nikuhelp.
Yes.
Kwani hiyo gasi hiyo mwezi yote huko unajua gasi inaisha.
Okay, maybe just huwezi jua. Maybe sikuwa na do ama maybe kuna mahali nilikuwa nategemea pesa za kwenda kurefill hiyo gas but
Imegoja tu
Zikadile.
sijapata. I have to call you names. Please nisaidie pesa za gas.
Lakini ulikuwa
Utakataa? Na maybe ni usiku sijapika.
lakini mchana ulikuwa umeniambia umeenda kutengeneza nails.
Okay, as a man unafaa
Haikuwa hata wewe huwezi kosa kuwa ukitumia akili pia wewe.
as a man unafaa kuwa ready for everything.
Huyo msichana
Sikatai, I know mwanaume ni for responsibility.
Yeah.
Sikatai. Lakini kuna zingine mademu napeaga machali pressure.
anasema ati nimpigie nimwambie naenda kutengenezwa nails, afu jioni nimwambie nataka gas.
Gas.
Labda huyo msichana hakuwa na akili.
Si basi
Unatengenezaje nails na hujarefill gas yako?
unajua hiyo ya nails hakumuitisha. So pesa yake si alitumia kwa nails. So si buy gas.
Lakini pia huyo msichana ni mjinga.
Si mjinga, anataka aonekane aki nini, anataka wakitembea huko, wakitembea na yeye anampatia like
Unataka za oh, onekana ni mrembo lakini alale njaa.
Wewe msichana ni wewe.
for sure. Sikiza hapa. U girl dem anatengeneza nails ndo wakiwalk huko nje Mkiwa na yeye ndo ata feel like ako comfortable, like anakaa smart.
Lakini unaona mi dem mwenye like naweza simama na yeye, like akiniambia hana za gas, like I can sacrifice that shit.
Yeah.
Ni mwenye tumekaa naye for long. Yeah?
Unaona pia ako down.
Mwenye like mnaelewana. Unaona?
Sure.
Lakini si ati tumepatana naye kwa mat, umenipea namba, nikianza kujiexpress unaniambia, guess what? What? Gas yangu imeisha manze. That's a deal breaker.
Si unamwambia basi aende akalifill.
Anarefer na nini?
Na hana pesa.
Si anakwambia unajuaje kama ana do?
Okay, Nems umeshinda sawa.
Sikiza hapa. Sikiza hapa.
Umeshinda.
Nimekaa nimekwambia gas yangu imeisha, si ndo? Maybe niko na ujui kama niko na pesa ya kulifill. Si unafaa kuniambia kunisaidia, by the way kuna msee wangu who deliver gases. Acha nimwambie akuletee.
Unajua hata kitu yenye nimefikiria, eh? Unacheki episode yetu ya 10. Wale tuna make sure tumekutengenezesha kucha na wewe umekuja na wig.
Na iPhone 16.
Nani? Huyu.
Atakuja na wig.
Baadaye mimi natafuta makeup.
Ah, ile.
Nafanya makeup.
Guys, okay.
Na naona high heels zangu za ziko.
Mko against me. Juu na support girl child. Ebu eka hapo hivi kwa comments. Unajua one thing mimi nakwambia, huo dem amekaa kwako amekwambia sina gas. Anakusaidia, like maybe unaweza kuwa maybe unauzanga gas. Uko na best yako maybe uza.
Mi ni DJ. Nauza gas wapi?
Ah, tulia. What the fuck, guy?
A win is a win.
Sawa, sawa, tumekubali. Lakini we next episode tunatafutia wig.
Na kucha zile mrefu.
Na high heels zangu niko nazo naleta.
I see.
Anyway guys, kuna hii video ingine manze, sijui kama umeicheki. Hii ya Mosiria versus Pastor Ng'ang'a.
Yenye amekuja na nini garbage bags
Kwa majina yangu ni Mosiria, katibu mkuu wa mazingira Nairobi County.
wa mazingira. Oh, I saw the guy alikam na nini na garbage bags, hizi mapipa za takataka.
Mhm.
Amekujia, unajua Pastor Ng'ang'a ali comment akasema hivi, aliambiwa like ana owe the county government, county council nini?
County government.
Ni government. Amna wao 10 million. Church yake sasa, si yeye church. Pastor Ng'ang'a akasema 10 million ni
Ngoja kwanza. Hebu kwanza hold. Na ile ya Magoe walilipa deni.
huh? Si dhani.
Lakini kama shetani mwenyewe ana kitu, Ng'ang'a ni nani?
Ng'ang'a ni nani?
Kama wanafunga hadi kazi mashetani.
Illuminati kama ina.
Yaani okay, hii Kenya hakuna kitu wanaogopa.
Yaani wanataka hadi nini? Wanataka hadi shetani mwenyewe.
Hadi mashetani. Wamefika mahali wana attack shetani, shetani.
Awapi laana. Okay, the thing was Pastor Ng'ang'a alikam out akatengeneza video akasema 10 million ni takataka kwake. Mkitaka naweza wapatia dio nini?
Oh.
Gari yake inaitangwa aje?
Hata kama ni gani nitawapatia.
Bas, alisema hivyo. So Mosiria alienda na garbage bags kuendea hiyo takataka na wale wasi wa kuokota hizo magabo.
Na alipewa.
Lakini Mosiria anajua na deal na nani? Huyu ni Chief General Commander.
Huyo si pastor?
Huyu si pastor. Yeye vitu zake huwa deal na vitu hivi hivi.
Sasa plus huyo si kama ule kiongozi wa Illuminati ile yenye alifunga.
Watu wa Illuminati ulisikia venye walisema huyo kiongozi wao?
But they your church.
Eh?
Kiongozi wao alisema they make good men better men.
But unajua nilisikia walikuwa na deni kubwa. Sijui was it 9 million? Nine, what is it 90, I think
But nikuulize.
Hawatoangi sadaka.
93 million or what?
Okay, nikuulize swali. According to the Bible, umesikia mahali popote like inasemekananga devil ako na kitu yake? Sido, si ananga vitu zake.
So
So atalipa na nini?
hata shetani anaenda kuomba Mungu.
Okay, hiyo kanisa ya shetani na Ng'ang'a ni gani iko na watu wengi? Kwani watu wa sadaka?
Unajua zote the both ziko na followers.
Tunaangalia gani iko na magari mingi parking.
Aya mashetani wewe.
Sio iko na domo.
Ai, ai. Shetani.
Mashetani ni ngori.
Ni wabaya.
Wanajuanga kunini? Counter attack.
Ai. Unajua sasa Ng'ang'a si wa shetani, ni wa Mungu.
We ngori.
Hawezi kuja rahisi. Lazima struggle.
Lazima struggle wazipate.
Sasa kuna mashetani unaitisha hii unaletewa.
Unapelekwa pale hivyo Mombasa, una swim.
Sita join.
Lakini si ujoin.
Nikitisha kitu niletewa.
Si ndio hiyo?
Yeah, lakini mimi usiwahi nini.
Na mimi ukipata mimi unanipea.
Za mashetani.
Si shetani hana kitu.
Simwambie unataka V8.
Eh, si ndio?
Porsche Cayenne.
Eh, Porsche Cayenne.
So nitaanza ni join niwaletee.
Eh,
Ah, sisi hatu join.
Ni join niwaletee.
We as long as tutakam na Porsche Cayenne.
Kazi yangu ni kuwaletea.
Si tunakupea tu motivation. Eh? Usimind.
Nitakuonyesha nini while you're driving, nitakupeleka utaenda.
Wait guys, siwezi join. Wachane nao. Motivation ya nini?
Kwani upendi pesa? Upendi gari?
Upendi pesa?
Gari, okay, pesa naweza pata in
Upendi gari?
Cheki sikia.
some nini many ways.
Kwani upendi Porsche Cayenne?
Ah, upendi Porsche Cayenne?
Na wewe si uende. Juu unapenda si uende.
Ah, mimi niko nayo.
Kwa wapi?
Siko akili.
Lexus.
Ai. Wa.
Ah, manze.
Na sijana by this ulipika kuku.
Eh,
Si ni Porsche Cayenne.
by the way.
Cayenne, si alipika Cayenne.
Ahead.
Ah, Cayenne.
Alafu mnasikia historia Kururia.
No.
Kuroria?
Alikuwa na kuna huyu mwimbaji anaitwa Philip Kimani.
Eh.
Alikuwa anataka kumpea 1 million.
Kuroria si ni MP ama?
Ni MP ya
Eh, unasikia story alikuwa anapea huyo mwimbaji 1 million.
no, but okay, I think yenye najua huyo MP amezoea kupea watu 1 million, amepatia Desagu, Dada Sarah.
Akakataa. Si ina trend hadi sahii. Akina Dada Sarah.
So ni mzuri sana promote.
Ana support wase.
But sasa mbona Philip alikataa?
Si alikuwa na nini?
Sio ni mjinga.
See, it's not a matter ya kuwa mjinga.
Au ukipata mtu akuona.
Useme ni mjinga.
Mimi si unipe 1 million uone nikikataa. Ah.
Ndio maana huwezi pewa.
Okay, oh, good. Another point. Amesema nimpe sahi 1 million. Nikuuliza sahi.
Eh.
Okay. It's not that.
Kurori ukiona hii video manze, mimi nataka tu 500 peke yake.
Sitaki 1 million.
2 million. Sitaki 1 million. Nataka tu half.
Better say 500, 100. Niko sawa. Wewe leta. Umesema ukiweza pewa 1 million huwezi kataa. Okay, though it's not personal. Sahi gia kuje.
Nani?
Agi.
Eh.
Akuja kwambie akukule matako kupewa 1 million. Utakubali? 1 million.
Sasa hiyo kitu hiyo ni kitu yenye inasimama katikati yako na your dignity. You see? Yeah.
So you can't take it.
So if you value your dignity, if you don't value your dignity, mimi
Ah, you as you wewe mwenyewe. Tuna wewe. Unaweza chukua, umesema huwezi kataa 1 million.
ngori
Guy.
mimi ukuja uninyandue unipe 1 million. Kwa wewe mshenzi nini? Ah.
1 million huwezi.
Uninyandue juu 1 million. Nivae Pampers.
Oh. Hiyo 1 million inaishia kwa Pampers.
Kwa Pampers.
Ai.
Ati kazi ni hapa.
Na wipes.
Pampers na trans.
Pampers na wipes.
Kazi tunakupata pale hivi Naivas. Ukiangalia hii size iko sawa.
Guy.
Ah. Bro.
Ah, unajua nimekuuliza swali juu umesema ukiweza pewa 1 million huwezi kataa.
Okay, unajua ya
Tunasema vitu kama hiyo kitu legit.
ebu mtu amekuletea.
Ati 1 million izishia kwa pampa.
Pampers na wipes.
Yes, ndio hata itamaliza 1 month. Kazi itakuwanga pale hivi Naivas. Kwa ile nini inaitwa kids what? Kids what?
Kazi nikutisha soft care.
Ah, okay, ukiangalia gani size yako.
Kisha sasa kitu embarrassing, imagine ukichukua ile pampers, uko na ile kubwa.
Bas, unauliza huyo mzee wa
Extra, extra large.
Size yako. Size yako.
ama kuuza size yako.
Juu ya 1 million. What the fuck?
John.
Unafunga ile nini, ile napkin.
Kai. Ile ya kuosha.
Teketeke.
Yeah, si ndio hiyo?
Imagine ukiosha.
Yeah.
Una
Imagine uko pale unaosha.
Kisha uko kwa gari hiyo kwa mat, imagine uko kwa mat.
Kai.
Kana kutoka.
by then nikuulize.
Kai.
Okay, ukiwa na pampa.
Okay.
Uko makula matura ikuharibikie.
Ukiwa na pampa. Bas.
But kuna watu and we don't judge them. Hatuwezi wa judge.
Ah, hiyo ni ushe.
Hatuwezi wa judge.
Ai, mimi na judge.
Okay, like kunaona kuna
Mimi na judge. Mimi na judge.
Kazi ni kunuka mafi.
watu wengi wenye maybe wanaona wakiwa down, maybe uko na mtoto. Sometimes hadi unalala nje. You have nothing.
Kwani ungefukuzwa?
They can do everything. Sijasema nimefukuzwa.
Kwani si ndio hiyo sasa?
We nyamaza. Me I'm just
Hapana, sema mbona kunyama.
Ah, ushaifukuzwa
saying. Sifukuzwa. Ni kusema nasema wenye maybe you shut up.
Hata mi I'm just saying. Hata mi I'm just saying. Yeah, shut up. Hata mi I'm just saying.
Wenye maybe hawana, they have nothing. Like you can do everything kupata tu pesa for money.
for money.
So you don't value your dignity.
'Cause sasa una watu kama hao hawananga hizo mafikira za kufikiria about dignity.
Ati nizike na kilo 2 kwenye mfuko.
They can do anything because of money.
Mama we.
Na kuna wao, by the way. Kuna wao.
Ati ametuma shoga zake waje kuniambia.
Fuck you.
So
Roho inamuuma.
So mi ni shoga.
Kidudo mtu. Ah, shoga inamaanisha marafiki na wewe.
Ah.
okay. Mi niko hapa. Leave alone hiyo like sasa, so hawa watu wenye semevaa pampa.
Bye.
Ngoja kwanza na Pampers bro.
Na kwani umeivaa pampa?
Eh?
Like sinauliza.
Si alivalisha kwa mtoto.
Ah, nikiwa mdogo hakukuwa pampers by the.
Raya. Wapi?
Sikuwa navaa.
Kulikuwa na napi nina mimi sijaivalishwa Pampers.
Wewe ni watu 05, unasema nini wewe?
Kai.
But
Zi, mimi ni wa kitambo. Ni nini wewe? Acha kuniaibisha.
Kitambo gani? Watu 05.
What the fuck?
hebu mwambie asimame.
Simama.
Can I?
Simama.
Ah, si mnaona tu.
Nika 205.
Mimi ni mrefu. Sisi siku zetu tulikuwa tunafungwa napi za white. Oh, ni mimi naangalia si hapa.
Hawa ni nani niko nao kwa podcast? Ah.
Rayo. Rayo. Ah, ngoja kwanza usitoke hiyo nini ya nini? Usitoke hiyo nini?
Uh-huh.
Kuna hii part, eh? Imagine Rayo, eh?
Yeah.
Wewe venye uko, eh?
Yeah.
Na akili zako 7. Eh?
Saba. Natumia saba.
Eh, mimi kwa 7.
Rayo kuna 7 ni moto.
Niko na extra.
Ni moto. Uko umechorea mwanaume 7.
The fuck?
Ati, can you give me 360? Rayo ndio hiyo.
Okay.
Kisha unafanya venye naona wakifanya hivi.
Rayo naambiwa give me 360. Na kahipster.
Hata kufanya nisikie hivi.
Na hipster.
Okay. Hakuna mtu mbaya like unasema huyu ni mwanaume like the fuck?
Kuna
Okay, although kuna watu wanakuanga na hiyo energy.
wako ni wengi.
Kuna wase hapo hivi ukuja hapo hivi kwa TikTok live wanaanza kuongea hizo like wako zile za hata kama mtu ako na life yake.
Kila mtu anakuwa na maisha yake.
Unajua bado kuna wengine wanaharibu nini culture. Wako zile za this thing like hapana.
Siku hizi unajua watu they just mind their own business.
Sio, it's not all.
Weka tu na maisha yako.
Mimi kuna wengine nitamind.
Fanya venye unataka. Ona mimi saa hii huwezi niambia kile nitafanya. I can do anything maybe I want. It's my life.
Yes you can do, na sijakataa, lakini si kwangu.
Hapo kuna limit.
Unaona ikifika like to my part mimi niko na limits.
Kuna limit.
Ayo.
But unajua kuna wase wale
Kwani iko nini?
niko tu tusonge nayo.
Shezi sana.
Anyway, hiyo 1 million hata kama ni 10 million, as long as ni legit.
Mi corona penye iko, mi hata kama ni 100 niko sawa. Mi hata sitaki milioni.
Mimi sitaki 100, mimi nataka hiyo 1 million.
100 niko sawa. Unataka ngapi?
Bora upatiwe 100 na kuna 1 million.
Unataka ngapi?
Mimi tu bora tu ikue tu
Ikuwe na 1 mahali.
ikue tu
Na 0 6 6.
Iko na 04. Ni sita.
iko tu na zero.
Hata si 06 4 ziko sawa.
Ah, ni hapana. Ile ni kidogo.
Kai.
Ile ni kidogo.
Anyway, Kibaki
5 sio mbaya.
Kulingana na hii economy.
alikufa.
Hai.
But then unajua presidents wa Kenya? Unawajua wote? Na wenye wako uhai na mwenye amekufa, si ndio? So my question is, kutoka like time yenye ulianza kufanya uchaguzi. Unajua wewe ni older, wewe ni babu yetu.
Sana usiniite jene.
Ah, but then ule uka yetu.
Sa mimi nakaa millennial.
Si mnaona hadi ako na nini zaita waje the grey hair.
Nakaa millennials.
Editor, eka hiyo kitu kwa screen.
Ule uka.
Usiweke filters, mweke venye yako.
Millennials.
Sawa?
Ule babu yangu.
Bas.
Sa unajua sasa mnaona nilikuwa mzee 205, 202, sasa unaona mnaona mko niko mzee.
Kwani wewe ni wa?
Huu ni wa 1987.
Okay, ye ni babu yetu.
1987.
So the thing, Tukimuuliza kutoka time ya ilianza kuchaguana, anajua wanaitangwa aje, walikuwa waitwa vice presidents.
Huu ni baba yetu.
Vice president.
Yeah.
Eh.
So ulikuwa unaweza wataja wote?
Hadi wenye nilikuwa najua nilikuwa wadogo.
Eh.
Kuna kijana wa Malwa.
20 what?
Alikuwa wa na Kibaki. First wa Kibaki.
Ah, si wewe ni wa Moi, ni wa time ya Moi.
Ni wa Moi. Ni wa Moi, mimi sijui.
Ah, yeye ni wa Kibaki, but wewe ukiwa mdogo ilikuwa time ya Moi.
At time ya Moi.
Si ndio?
Mimi nilipata Kibaki iliingia 204.
Kibaki aliingia 202.
202?
Eh.
Okay, Kibaki iliingia 202, so time ya Moi nilikuwa mless, so sikuwa najielewa.
Ona Kibaki akiwa nilikuwa nimezaliwa.
Wale?
Eh.
Kumbe ni mzee.
Wewe mwenyewe hata hujui Kibaki.
Kibaki alikuwa wewe nyamaza, unaona Kibaki?
Ukimwekea picha ya Moi na Kibaki atachagua Kibaki na yeye Moi.
Unaona Kibaki?
Eh.
Tuko ushago, tuko watoto. Alikuwa anakuja anatupea sweets akitafuta kura. Eh.
Ngoja kwanza nikuulize.
Nilikuwa mdogo.
Wewe unajua Kibaki kama president?
Eh.
Wewe unajua Kibaki kama president? Haya, nipe matusi ya Kibaki.
Sasa nilikuwa mdogo. Me I was young.
Leta matusi ya Kibaki, sema.
Me I was young for me.
You are young na umesema ulimpata akifanya campaign.
Akipeana sweet.
Alikujanga.
Okay, mimi akifanya campaign mimi sijui.
Okay.
Eh.
Tuseme mi kwetu alikuwa anakuja kupewa watoto sweets ndio watu hadi wazazi wetu waone ni kaa ni mzuri, unaona? Hope unanielewa.
Ah, but alikuwa mzuri yenyewe.
Kibaki was legit.
Alikuwa mzuri.
Eh.
Alikuwa mzuri sana. So sijui mimi matusi kuniambia matusi, mimi sikuwa nasikiza matusi.
Hakuna president mbaya. Sio matusi.
Nilikuwa nasikia mimi nilikuwa
Ah, si alikuwa anaongea kwenda
Matusi yake ilikuwa
okay, kuongea tu,
huko.
wewe mafia kuku.
kuongea tu.
Kubafu.
Wewe kama.
So mimi najua tu kupewa sweets, sijui kitu kingine.
Eh, manze.
Yeah, yani ulikula hadi switi za Kibaki.
Vibaya sana. Hey.
Wait, so wewe ni
Na hata huwezi mwambia RIP manze, huwezi mwambia manze rest in peace.
Penye huko tu.
Tunakumiss.
yeah, okay, Kibaki ni legend ama ni nani?
Ni legend.
Oh yeah.
Eh?
Unamiss.
Si tunamiss manze.
Safi.
Safiri salama.
Tunamiss by the way.
We? Nimesikia ume. So okay, niko na hii swali.
Mm.
So wewe ni mkubwa ni venye umekatalia chini.
Eh. Mimi nimezeeka, nimepiga miaka.
Lakini nikuulize
Kuleta kukula chumvi.
venye watu wanasemaga ati short people were created by the devil himself. Ni kweli?
Ah, no.
Si ni swali, wacha kuniangalia na hasira, sio mimi nimesema, ni swali.
Nimesema hapana.
Ni mchoka.
I'm just asking.
Hebu smile, hebu sema ni sawa ukismile.
Ai.
Na sasa ukikula sana unaweza kula sahani ngapi? Ile maximum.
Mimi hata moja simalizangi.
Na chapo unamaliza ngapi?
Mbili.
Eh?
Chapo mbili.
Chapo mbili is that a thing?
Ufa.
Wewe ni baby girl.
Chapo mbili.
Wewe ni baby girl.
Ngoja kwanza. Unamaliza chapo mbili?
Mimi ni baby girl kiplani, eh?
Leave alone, wewe ni mdogo.
Mimi nakulanga.
We ni bro.
Mimi si bro.
We ni bro. Chapo mbili.
Unajua kwanza we nyamaza.
Ah, we ni bro.
Ai, chapo mbili hapana.
Ah, we ni bro.
Chapo mbili peke yake.
Ati hebu sikia na stew.
Just two. Ya kwanza nitakula nikipikanga. Ya pili nitakula na stew tukikula wote.
Unakula hadi stew?
Yeah.
Wewe usikii ya kwanza nitakula nikipikaga. Kwa hivyo ni dry.
Nikipikanga.
Hey, bro.
Na maji.
Utaweza utameza?
Na maji.
Bro.
Eh. Unajua ukipika si chipo, chapo ukipika hapo inakuwa tamu juu ndio imetoka saa hiyo hiyo ndio imetoka hapo kwa pan.
Chapo mbili.
Okay, oh.
So mimi nakataa tu kadogo kadogo nikikula. Alafu sasa tukikula wote bado tu nitakula na stew juu siwezi lala njaa.
We.
Eh?
Bado sitakuwa
Yaani ushakula yenye ukipika na bado uko njaa.
Eh. Kwani wasichana wanafaa kula ngapi?
Sio kugoogle, angalia chenye nimesearch.
Sawa. Baby girl. Eh.
Nakulanga mbili, mbili. Eh.
Angalia pale.
Hebu waambie.
Sema hivyo.
Mbili, nakulanga mbili.
Waambie unakula chapo ngapi?
Nakulanga chapo mbili na stew.
Hebu sema vizuri.
We ni bro.
Nakulanga chapo mbili na stew.
Ni nini?
Sikuwa hivyo.
Chapo?
Mbili na stew.
Bwegze.
Nakwanga mbili.
Na stew ya waru.
Yawa, hapana. Waru hapana. Tapata constipation.
Chapo mbili na waru na usitoe kitu yoyote.
Lakini yako ni ngori.
Chapo mbili si mingi. Kai.
Moving to other stories.
Pana.
Liva acha nayo ya chapo mbili. Yenyewe wakula unakula.
Lakini siwezi sahau. Demo anakula chapo mbili bro.
Nataka nikule ngapi? Moja.
Hata nusu.
Tinusu, chapo nusu.
Demu hadi hafai kukula chapo.
Ai.
Kwanza ukipika.
Ulisikia mwili ujengwe na mawe?
Demo hata anafaa kunusia tu.
Hebu muone.
Unaona ukisikia tu hiyo harufu.
Mimi nakulanga, nakulanga.
Oh, unapitisha tu hivi.
Mimi nakulanga. Mimi nakulanga.
Mbili. He?
Nakulanga.
Anyway. We?
Sasa mnashtuliwa na chapati mbili.
Eh?
Sio life.
Hizo zote.
Na zinaendaga wapi?
Ah, siko hii mwili. Sasa nitakula nienda choo. Ama
Unaona ni wastage.
By the way.
uendagi choo.
Sasa ungeachia mtu kama Rayo, mtu kama mimi, at least zitaenda pahali tutasema zimeenda kwa.
Uendagi choo. Uendagi. Kwanza siku hizi umenona.
Ah, Rayo sasa umesikia?
Itumbo jamaa.
Anakula nini?
Kwanza itumbo, hebu simama.
Ama kitambi.
Please, simama. Kai.
Ni MCA by the way.
Huyu mtu nikimjua alikuwa mslim.
Ukimpata
By the way, ni nataka kuwa MCA.
Ulikuwa umekonda.
Nataka kuwa MCA
Naona unatoa kitambi.
2020.
2027.
So ulisikia MC na kuja na kitambi.
Si lazima ukue pale vo represent. Kwa sababu you don't have to be skinny.
Unakula nini?
Usa ukienda pale vo watafikiria umeenda kukula pesa yao.
Unajua wakiniangalia wanaweza nivutia. Unaona tukisimama mimi na wewe.
Hapana.
By the
Wewe utakula pesa yetu. Mimi siwezi kupea kura zangu.
unajua kwangu hakuna haina space ya kuweka hizo nini pesa za wasee.
Mimi nishakula nikashiba. So hakuna.
Wapi? Wapi? Unaenda kujaza kitambi na pesa yetu.
Hapana.
Nataka kuongeza mwili na pesa zangu. I never.
Hapana. By the way, on a serious note, nasimama MCA.
Okay.
Wa wapi? Which ward?
Which ward ya kwetu ushago?
Kagoko.
Nikago.
By the way, niko serious.
Kwenye ushagoni wapi?
Kagoko ward.
Nasimama MCA ushago kwetu.
Ushagoni wapi? Wapi?
Kwetu.
Kunaitwaje?
Kwetu.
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 Ushago.
Okay, ushago kwa kunaitwa kwetu.
Ushago kwetu.
Ngui.
Nasimama MCA by the way. Watu wenye mnanijua, si mnanijua pale hivyo MCA.
Hebu tuambilie kutumia hapa. Kwa kamera namba 2.
Abana mzungu.
Mnaniona?
We, hawa nini? Nini editor wetu atafanya hiyo kazi.
Mnaniona?
Editor wetu atatuwekea poster hapa ya MCA 2027.
By the way, 2027 MCA here. Mnichague na votes zenu. Remember, kura yako.
Utaweza?
Manifesto, manifesto.
Ha?
Manifesto yako.
Manifesto.
Bora tukuchague.
Oh, mbona mnichague? Mnanichagua kwa sababu mimi ni mmoja wenu.
Uongo.
Failure. Anajua ni mmoja.
Si ndio?
Kwani hao wengine ni kina nani wenye mna?
Jua wengine.
Hao wengine. Hao wengine hata siwajui. Lakini on a serious note, nataka kuwa MCA 2027, tutaenda campaign, mtanipeleka and tupatane kwa ground.
Kujua mimi niko na sauti mzuri ya kutafutia kura.
By the way,
I never saw that coming. Hey. Ulivyosema hivyo.
anyway guys, maze, guys.
Wow. Ai. Ati MCA.
Thank you for being with us manze, for our podcast manze, our hip hop podcast manze. And tunashukuru manze kwa kuwa na sisi from when we started this podcast channel yetu manze na Ryan. And wacha tu mgeni wetu atuambie social media nini yake, at least tumpe following. Ama
Yeah, sure.
Na tuambie chenye anafanyanga.
Mwezi wa mapenzi.
Kazi si kukula tu, si kazi si kukula tu chapo mbili.
Ati mwizi naitwa mwizi wa
Mwezi wa mapenzi.
Mizu.
mapenzi. Nimeiba nani?
Kazi ni kukula chapo mbili na
Ah.
Sawa basi.
stew.
Waru.
No.
Unakula cabbage?
Pocho pocho.
Anyway guys, wacha tuambie manze.
Mi nakulanga chapo mbili na stew na chai. Hiyo ni ukweli. So pale TikTok unaweza nipata Jenny Ngaruiya. YouTube niko.
Ama ujichange.
You shut up. YouTube niko Jenny Ngaruiya. Utanipata huko, you subscribe, you share, you like, you comment, everything. Thank you.
Sasa mimi nakwambia nakupea jina unaniambia shut up.
Sitaki jina. See, I'm good with mine.
Jeni wa chapo.
Ah. Ama Jenny wa mapenzi.
Ah, si hujasema unakuwa nini, utakuwa campaign manager wake.
Oh, yeah. I'll be the
Cup.
Captain.
captain manager.
Anyway guys, manze.
Anasimama MCA.
Okay, unaweza kuwa na any ads on. Unaweza taka kuambia wasee nini something.
I don't have.
At least
Wewe ishi tu maisha yako vile unataka, it's your life. Do what you want.
waambie wa subscribe basi.
Bora si niliwaambia.
Waambie wa subscribe.
Si nili
Subscribe. Subscribe.
subscribe.
Hebu sema Twitter.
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 Wow.
Twitter.
Ah, saizi haitwi hivyo, inaitwa X.
Moment of silence.
Wagwan. Tupatane episode ingine, episode 10.
Episode 10 with nothing.
We, episode 10 nitakuja nikuwe MCA by the way.
No.
Okay, guys.
Episode 10 ndo huyu jamaa anakuja na nails.
Oh, na wig and high heels. Remember that.
The best thing about this thing, unajua
Ni vitu za maisha.
Na
Is it my friend?
vitu za dunia.
nitamfanyia makeup.
Ni vitu.
So hapo mniambie makeup itakuwa inakaaje?
Sasa unasema mambo ya makeup na before tukuje hapa tumefanyiwa makeup na nani wetu hapa hivi kwa studio.
Ah, hiyo siku ni mimi nitakufanyia.
Ah, sitaki yako.
Why?
Unajua by the way, before tukuje kwa screen, we first go do makeup ndo tukae vizuri. Si unaona the skincare.